Brother, no, brother, no, no, brother, no.
Nisaidie.
Brother, brother, no, brother, no, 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 no. Asia, punguza hasira brother, no, acha.
Ni nje basi kwanza.
Kupigana hapa haruhusiwi.
Blaza, sikilize kwanza blaza.
Hujui chochote.
Mimi sielewi chochote.
Kaa chini, hem, kaa chini.
Lakini kaa kwanza chini tuongee.
Kwani kaa chini.
Mbona naongeleka blaza?
Kaa chini.
Mimi unanionea bure.
Koma, yani shoga yangu nikija hey.
Mshenzi mkubwa wewe, mpumbavu mkubwa.
Subiri.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unanichukuliaje?
Subiri. Dada yangu, hebu njoo njoo kae kwanza.
Tuseme ulikopo mnafiki.
Nakwambia nini?
Njoo tukae, njoo tukae.
Yaani shoga yangu umenikosea sana, usinipe.
Wewe ulikuwa unanichukuliaje?
Usipigane.
Ulikuwa unanichukulia?
Subiri, njoo hapa. Njoo. Njoo, subiri kwanza, subiri.
Yaani nakwambia shoga yangu utanijua.
Subiri, hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani?
Dada, hebu njoo tukae chini watu ongee. Kaa chini tuongee.
Wewe!
Kaa hapa.
Wewe!
Sasa kwa nini asinipigie kwenye namba yake na wewe udanganye?
Subiri, subiri. Kaa hapa chini. Kaa. Subiri, msigombane. Ngoja akae tuzungumze. Subiri.
Kwa nini unanizuia? Kwa nini unanizuia?
Subiri, msigombane.
Kwa nini unanizuia?
Subiri.
Unajua mimi nimeumia kiasi gani?
Tunazungumza jamani.
Alafu anakuja hapa Ifaa ananinyali.
Kaa chini tuongee.
Wewe unajikuta nani?
Kama kabisa nakwambia sikuogopi na huo mwili wako tena mimi
No, subiri.
Wewe unaona mimi nakuogopa?
Msipigane. No, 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 no.
tena sikia nikwambie mwanamke usihangaike na mimi.
Ya, kaa.
Wewe.
Hangaika na mume wako dada.
Soma.
Pambana na mume wako. Unapambana na mimi. Ehe, wewe haujiulizi mwanaume wako kaondoka kwa kuacha kwa sababu zipi?
No. Msipigane. No, no, no.
Jiangalie dada, mwanamke jiangalie.
Msipigane. Ah, jamani, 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 no, no, no.
Utakuwa na kasoro wewe, ndio maana mwanamke
Msipigane.
Sumona.
unanenepeana tu. Hauwezi chochote
Sumona
Msipigane,
staili
analeta mbwa huyu.
msipigane.
moja.
Sumona pesa mbwa huyu.
Eh.
Bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Nataka nijue alivyopokea simu aliongea kitu gani, yaani nini ambacho aliongea kwenye simu. Usilie, tunazungumza ili tujue wapi ambapo tunaweza tukaanzia. So najua unaumia sana, lakini usilie, jitahidi mjikaze ili uweze kunielezea kama ni kitu gani ambacho alikiongea kwenye simu baada ya kupokea.
Nilipopokea ile simu, sauti ya mia rafiki yangu akasema
Usilie, jikaze, usilie.
mume wangu mpaka saizi hujarudi au ndo upo kwa uchizi wangu?
Ah, pole sana, pole sana. Wewe ukamjibu nini?
Kabla sijajibu chochote, mume wangu alitoka chooni na kunivamia na akanipiga sana, akisahau kuwa mimi ni mjamzito.
Na anafahamu kama wewe ni mjamzito.
Nilimwambia alivyorudi safari ya mara ya pili, nilimwambia mimi ni mjamzito.
Akasemaje?
Alifurahi tu, lakini baada ya hapo hakuwahi kuonyesha, yaani hakuwahi kuonyesha kusimama kama baba kwa wakati huo.
Kwa hapo unahisi sababu ya yeye kubadilika, labda pengine hiyo mimba inaweza ikawa inahusika, ama unahisi labda kuna kitu kingine tu kimemfanya yeye abadilike?
Alianza kubadilika baada ya kazi. Mimba nilipata baada ya usuluhisho wa mara ya kwanza, alikuja mjumbe na mjumbe wangu mama Shibae na mwenyekiti. Ile siku ndo tulikutana, lakini hakulala, alisema anatoka mara moja na atarudi.
Ndio. Na hakurudi alipoondoka.
Hakurudi tena. Ile siku ndo nilipata mimba.
Oh, aisee, pole sana. Kwa baada ya kukupiga ilikuwaje?
Alinipiga, hakunipa nafasi ya kujieleza. Alichukua nguo zake zote na akaondoka.
Akaondoka. Na hakukwambia anaelekea wapi?
Hakusema. Ndo nililia, iliniuma sana. Nikachukua uamuzi ule wa kukutafuta sasa kupitia.
Ndio.
Sababu awali nilikuwa nakutafuta kwa kukupigia simu kabla haijatokea hayo. Baada ya hicho kipigo nikakutumia ile video.
Ndio. Na katika kufuatilia labda natoka alivyoondoka sasa, simu anapiga ama
hajawahi kutoka nyuma?
Hajawahi kugeuka nyuma kwamba hapigi hata simu. Na katika kufuatilia wewe sasa umejua kwamba alivyoondoka hapa aliweza kuelekea wapi labda?
Mama Mu ni rafiki yangu. Lakini pia tuna rafiki yetu mwingine. Japo rafiki yetu mwingine sina ukaribu naye kivile.
Na wewe sasa baada ya kumjua Mama Mu kwamba ni ndo mchepuko wa mume wako, je, uliweza kumtafuta Mama Mu ukamuuliza juu ya hili swala ama vipi? Ulimtafuta?
Sijamtafuta bado, namtafakari.
Haujamtafuta?
Bado namtafakari, yeye ndo hakunifanyia haya. Lakini katika kupeleleza kwangu nilijaribu kumpigia simu rafiki yetu mwingine ambaye yeye ndio rafiki wa Mama Mu, mimi hakuwa rafiki yangu kivile, na hivyo tulikutana tu katika vikundi. Mama Mu ndo alikujaga naye katika hicho kikundi chetu. Kwa alikuwa anamuita dada dada. Sasa na mimi nikabondi. Yeye nilivyompigia nilimuuliza sasa hivi Mama Mu anaishi wapi? Manake pale kwake kwa mwanzo nilienda sikumkuta. Akanijibu anaishi Kimara.
Pengine hata yeye hajui kama wewe labda umejua hilo swala, si ndio?
Hajui, labda ewa mume wangu ndo amwambie. Lakini yeye hakusikia ni sauti yangu.
Sawa sawa. Sasa tufanyeje? Tumtafute mume wako ama tumtafute Mama Mu?
Tumtafute Mama Mu.
Tumtafute Mama Mu.
Tumtafute Mama Mu aniambie.
Na kitu gani ambacho unahitaji labda ukisikia kutoka kwa Mama Mu? Umuulize nini sababu, si ndio? Na Mama Mu tunaweza kumpata vipi? Vipi tunaweza tukampata Mama Mu?
Mama Mu tunaweza kumpata sababu tuna rafiki yetu mwingine ambaye ndo alinikutanisha naye.
Ah, huyo rafiki yenu ambaye yeye alikutanisha na Mama Mu sasa. Sasa atatufanyaje? Ataweza kumleta ama inakuwaje? Au tumwambie kwamba ampigie simu. Hebu mpigie simu. Si ana uwezo wa kumpigia simu, yaani rafiki yenu mwingine ana uwezo wa kumpigia simu Mama Mu, maybe akamwita sehemu afu Mama Mu akakubali kuja.
Yeye ni rafiki yake Sana.
sana. Kwa akimpigia kwamba Mama Mu njoo sehemu fulani kuna jambo fulani, anaweza akaja.
Sijajua, lakini nahisi anaweza akaja. Kwa sababu ni rafiki yake.
Basi mpigie simu huyo rafiki yenu mwingine. Mwambie bwana, mimi naomba, nina changamoto ila naomba nikutane na Mama Mu, lakini asijue kama anakutana na mimi. Umeona? Kuna jambo kidogo hapa naliweka sawa, kwa mpigie simu Mama Mu mwambie na kutumia location, naomba tukutane sehemu fulani. Afu akikubali kuja kwenye hiyo sehemu mwambie nampa location. Umeona? Yeah, afu mimi nitaenda kumpokea. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo mjaribu kumpigia afu mwambie hivyo tuone. Changamoto. Dada jamani.
Kama tulivyomsikia hapa dada yetu jamani, ana changamoto kubwa ya mwanaume wake amemkimbia mpaka dakika hii hatujui ameondoka, yupo kwa Mama Mu ama kuna sehemu nyingine ameenda. Hiyo ndio sababu ambayo imetufanya tuko hapa ili tuweze kujua, je, jambo limekaa vipi na nini sababu ya mume wa dada kuondoka nyumbani bila kusema anaelekea wapi. Lakini kwa details ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni kwamba Mama Mu pengine ndiyo anayeshukiwa kuwa amemchukua mwanaume wa dada yetu hapa. So ngoja mpigie simu rafiki yake tuone, mpigie tu ili tumsikie anasemaje, kama tunaweza kumpata Mama Mu au vipi.
Namba hii hapa.
Halo.
Habari.
Halo.
Habari.
Nzuri.
Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Poa. Samahani.
Eh.
Hivi unaweza kuwasiliana na Mama Mu ukamwambia kuwa na yani una surprise yake, una surprise yake, alafu ili unikutanishe naye?
Mwenzangu, kwani wewe namba za Mamu tu unazo?
Nazo, lakini ni surprise.
Shoga yangu kwema, maana mtu mwenyewe tunamjua yule. Isijeweka mtihani, kuna usalama?
Yani asijue kama ni mimi.
Haya basi sawa, ngoja kwanza niongee naye.
Basi asijue kama ni mimi, na akikubali kuna namba nitakutumia wewe ili umpe akifika na location ili huyo mtu aweze kuonana naye.
Eh.
Naomba nisaidie, sio kwa ubaya, naomba nisaidie.
Ah. Haya shoga yangu, maana mwenzangu naogopa mamu mwenyewe unamjua akili zake, ila sawa, ngoja nimwambie.
Aya, poa, nakutegemea.
Haya poa.
Aya, haya.
Jamani, Mama Mu anaonekana kachanganyikiwa. Anakwambia si unamjua Mama Mu mwenyewe eh? Hajapoa. Jamani, ngoja tusikie dada yetu hapa, huyo ambaye anampigia simu Mama Mu ajaribu kumvuta. Kama akikubali itabidi tumpe location sasa ya Kikaangoni ili tukutane na Mama Mu, tujue tunafanyaje, kwa sababu yuko Kimara umesema. Kwa sababu yupo Kimara, so itabidi tuelekee Tabata, kwa sababu Kimara na Tabata ni karibu. Ikiwezekana simu ndio inaita.
Amejibu message.
Bana, sikia mtu anakohoa nimestuka. Bana, hatari. Amejibu message kutumia ni yeye.
Sio yeye.
Ah, sawa sawa.
Ya, ni yeye.
Yeye anasemaje?
Anasema nimpigie au nimtumie message.
Mpigie, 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 mpigie tumsikie. Yuko chapu, safi sana. Yuko chapu hatari.
Halo.
Eh, halo.
Vipi?
Eh, mwenzangu nimeongea naye hapa amekubali. Sasa wewe cha kufanya nitumie location, afu nitumie na hiyo namba ili nimtumie.
Aya, sawa, hamna shida.
Haya poa.
Aya.
Haya, nguandikie chap chap. Safi. Jamani, huyu kacheza kama Pele jamani. Ana spidi huyu dada jamani.
Ana spidi sana. Tumpe location hapa. Tumpate Mama Mu. Yeah. So basi mimi nafikiri tutoke hapa. Tuelekee kule Kikangoni ili tuweze kukutana na Mama Mu, kwa sababu yeye kwa Kimara rahisi, muda si mrefu anaweza akafika ujue kabla yetu. Tutoke tucheke usafiri ili tuweze kusogea, au vipi? So jamani, kama tulivyomsikia dada yetu hapa, kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi inabidi tukutane na Mama Mu kwanza, tuchukue maelezo kwa Mama Mu, pengine kuna jambo ambalo tunaweza tukaligundua kupitia Mama Mu ili tuweze kujua jambo hili tunalimaliza maliza vipi. Je, mwanaume wa dada yangu atarudi nyumbani ama itakuwaje? So tunatoka hapa naelekea Kikangoni kule, na tutaweza kujua mbivu na mbichi ziko wapi. See you next time. Jamani, tupo tunamsubiria Mama Mu. So tumeweza kupatiwa mawasiliano ya Mama Mu, dadangu amenipatia hapa. Nafikiri na mimi pia nitampigia ili niweze kumwambia kwamba mimi ndo nitakayempokea aweze kufika hapa, na anachokihitaji kukijua dada yangu ni kwamba ni kwa sababu gani mpaka Mama Mu ameamua kumchukua mwanaume wa dada yetu hapa ambaye yeye ni rafiki yake. So muda si mrefu Mama Mu atafika hapa, kwa sababu tuliwasiliana naye muda mrefu kidogo toka tunatoka kule, kwa imani muda si mrefu anaweza akafika hapa na tutajua ni namna gani ambavyo jambo tunaweza tukaliweka sawa. Dadangu, mimi tu nikuombe kitu kimoja kwamba akifika Mama Mu tujaribu kwanza kuzungumza naye kwa ustaarabu, usije ukapanic na nini, kwamba tu ili tuweze kuelewa sababu ni nini mpaka mambo yamekuja kuwa hivi ambavyo yamekuwa. Ushaelewa? So mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa na tunaweza tukazungumza, mwisho wa siku tukapata mwafaka, au vipi?
Mi nataka tu kujua ni kosa gani nilomkosea mpaka yeye akafanya hicho alichokifanya, wala sitokuwa na vurugu naye.
Sawa sawa. Ya, iko ndo kitu kikubwa dada yangu, niko iko ndo kitu kikubwa. Si ngoja mimi nimpigie, nafikiri itakuwa tayari amekaribia. Mpigie hapa, itakuwa amekaribia. Halo,
Hello.
Habari?
Salama.
Naongea na Mama Mu?
Ndio, ni mimi.
Mimi ndio ulipewa namba yangu kwamba ukifika hapo hivi unipigie nje nikupokee, sawa? Ya, kwa ukifika hapo tu utanipigia. Nakuja kufuata. Ukifika kwenye hiyo location. Location si hiyo alishokupa huyo, yaani ukifika hapo kwenye hiyo location hapo ambapo unaelekea, ukifika hapo niambie nikufuate.
Haya, sawa. Na sasa sio muda mrefu maana nataka nifike tu hapa tu.
Haya. Amesema anachukua pikipiki kwa sababu muda atafika Mama Mu. Sawa. Watakuja tutazungumza naye then tutajua namna gani ambavyo jambo litakavyokuwa inaenda. Lakini katika kuishi kwenu wewe na Mama Mu hamjawahi kugombana, maybe siku mlizinguana ukamkosea, mlikuwa mnaishi tu fresh?
Haijawahi kutokea tukapishana Kiswahili. Tunaishi kama mtu na dada yake, maanake mimi nimemzidi kidogo umri mama.
Na vipi kuhusu mume wako naye pia, labda katika kuishi, unajua nyinyi binadamu na fumbo katika ndoa, haijawahi kutokea siku moja ukawa labda umefanya kitu ambacho yeye hajakipenda, labda kutokea umemkwaza na nini, pengine ndio ukawa umemkasirisha, ikawa ndo sababu ya yeye kufanya mambo kama hayo?
Siwezi kusema hapana, kwa sababu mimi binadamu. Naweza nikafanya kitu kwa kuona kipo sawa, kumbe kwa mwenzangu hakiko sawa. Au naweza nikafanya kitu nikaona hakiko sawa, kumbe kwa mwenzangu kipo sawa. Kwa hiyo moyo ni fumbo. Yeah. Sababu kama awali nilivyokuelezea tulikuwa tunaishi vizuri, ila baada ya safari ya kikazi ndio iliyoanza kuleta mtafaruku wote.
Oh. Ese, pole sana.
Nashukuru.
Pole sana, maanake hii kitu inachanganya, ghafla tu mtu anabadilika, unajua sio rahisi. Yaani inawezekana labda kuna kitu ulikifanya hujui, umeona? Ndo kama hivyo yeye mwenyewe ameondoka hajasema. Sababu inamfanya aondoke hajaongea, amekupiga ameamua kuondoka.
Ni bora angesema, lakini sasa hakusema chochote. Hakugeuka tena nyuma.
Ah, halo, kweli changamoto. Pengine kuna kitu, yani sio rahisi unajua. Ngoja mama Mu afike then tutajua, lakini inawezekana kuna kitu ambacho maybe wewe hujui kama kinamkera, maybe umekifanya imekuwa sababu ya yeye kuchukua maamuzi kama hayo. Na watu tunatofautiana sana unajua, kwa sababu kuna mwingine akiona jambo anaweza akasema, kuna mwingine anaweza akaona jambo asiseme. Kwa yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Hayo yote hayo majibu anaweza akawa nayo mwenzangu, kwa sababu kwa upande wangu mimi alionifanyia ndo kama hayo nilokuelezea. Kwa hiyo kama kuna mengine ambayo mimi niliwahi kuyakosea, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ataishi siku zote za maisha yake asikosee. Siwezi jua. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa na hayo majibu mengine, kama kuna kitu niliwahi kumtendea kibaya, yeye akaona hiki alichonilipa ndo kinastahili. Siwezi kusema.
Ah, alo kweli changamoto aisee. Hii changamoto. Changamoto tena kubwa, ni sio ndogo. Lakini huwezi jua, ngoja tuone ni kitu gani ambacho yeye anacho na kitu gani ambacho tunaweza tukakigundua yeye akifika. So jamani, ngoja tu take time tumsubiri Mama Mu, nafikiri sio muda atafika, ili tuweze tuzungumze naye na tujue namna gani ambavyo tunaweza tukaweka sawa.